Itajali wale walio chini. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nilikuwa nimekuja nyumbani hapa Kilgoris, nikasema siwezi kuondoka kabla sijasimama kwa mji wetu wa hapa Kilgoris. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kilgoris, tayari tumeweka pesa kwa mji huu ya mambo ya maji na mambo ya sewage system, hii mji wetu wa Kilgoris, na nitafuatilia ili sisi wote tuweze kuishi katika mji ambayo inaelekea kuwa city. Sawa? Tumekubaliana? Wangwana wa bodaboda waliniambia ya kwamba wanataka biashara yao tuinue, si ndio? Na pia MCA wenu hapa Bwana Sosio na Bwana Munga waliniambia hata katika town hii yetu tuko na soko hapa na tuko na kina mama wafanyabiashara wadogo wadogo na tuko na biashara wengine watu kidogo kidogo hapa. Naambiwa hawa kina mama wako hapo. Sasa hawa kina mama nimesema kwa sababu mimi niko nyumbani na mimi nataka mambo ya bottom up tuanze na hapa nyumbani, si ni kweli? Ndio mimi nimekuja leo, nyinyi kina mama, nimekuja na wilbaro yenu hapa. Niko na shilingi milioni 1 ya hawa kina mama waweze kufanya biashara yao wainuke. Sawa sawa. Na mimi najua kuna wamama karibu 400 ambao wata benefit kwa hiyo program. Mimi nataka kila mama hapa apate pesa ya kuinua stoki yake ipande juu, ndio waanze kuendelea kufanya biashara. Pia mimi nimekuja hapa, najua tuko na wafanyabiashara wengi wa bodaboda. Wameniambia ya kwamba wengi wao wamechukua loan wanalipa, corona imeleta balaa, na wengine hata pikipiki si zao, wanakodesha kutoka watu wengine. Kwa hivyo niko hapa na shilingi milioni 3 ya watu wa bodaboda. Niliambia hawa wangwana ya kwamba watengeneze sako kwa kila ward, na hapa washatengeneza kila ward watapata pesa zao leo leo, na nimeambia wagawane vizuri ndio tuweze kutembea pamoja. Na hii mimi nataka nimsikize vizuri, sawa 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 sawa. Ngoja, tunaelewana? Hii pesa tunatoa leo ni ya mfuko yetu, lakini mwaka ujao hatutakuwa tunatoka pesa kwa mfuko. Mwaka ujao tutaweka kwa budget ya serikali. Nimesema hivi na nataka mnisikize watu wa Kilgoris. Leo tunapatia mjumbe shilingi milioni 120 ya kujenga shule, ya kulipa basari. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia mwaka ujao, mbali na milioni 120 ya CDF, tutaweka milioni 120 ingine kwa hazina kila constituency kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa sababu sisi wote tunalipa ushuru, my friends. Maneno ni bottom up. Tuko pamoja? Niko hapa na viongozi wengi ambao nataka wazungumze kidogo pamoja na nyinyi. Kwanza mimi nataka tukubaliane, watu wa Kilgoris tumekubaliana chama ni UDA. Mimi nataka nisikie Kilgoris Declaration. Chama ni UDA ama ni kitendawili? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, ni kazi, ndio UDA.